Mbele za Bwana. Itakuwa siku nzuri kwako, itakuwa siku ambayo itakuwa na manufaa kwa maisha yako, sio kwa manufaa kwangu, ni kwa manufaa ni kwako. Sema amen. Isaya 58.
Tusome. Piga kelele usiache, pasa sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Amen.
Amen.
Mungu anaambia Isaya, piga kelele, piga tarumbeta, uambie watu wangu kosa lao. Kwa sababu watu wa Mungu, wana wa Israeli, walikuwa na nia ya kutafuta uso wa Bwana, walikuwa na nia ya kutafuta vile ambavyo ndoto imesema tuzame kwa maombi. Wana wa Israeli walikuwa na nia ya kuzama kwa maombi. Haleluya! Ndio maana Mungu anaambia Isaya, piga kelele, piga kelele, piga tarumbete. Hii ujumbe ifikie wana wa Israeli wote. Hii ujumbe ifikie kanisa la Mungu. Hii ujumbe ifikie kanisa la Mungu, kwa maana watu huingia kanisani wakiwa na kusudi la kuona uso wa Bwana. Watu huingia kanisani wakiwa na kusudi la kubarikiwa. Watu huingia kanisani wakiwa na kusudi la kuona ushindi wao. Amen. Mungu anakuwa na shauku. Watu wanakuwa na nia ya kusema, mbona tunaomba na Mungu hatendi muujiza? Mbona tunatafuta uso wa Bwana? Mbona tunaenda kanisani na Mungu asikii kilio chetu? Mungu akaona kwamba ni heri niambie mtumishi wangu afunulie watu wangu makosa yao. Haleluya. Wasije wakamlaumu Mungu bure. Wasije wakamlaumu Mungu ya kwamba mbona tunaomba, mbona tunafunga na bado hujibu maombi. Amen. Kuna watu wamevunjika mioyo. Kuna watu wamekosa kuwa na tumaini kwa sababu wameomba, lakini ombi lao Bwana hakuwatendea muujiza. Kwa hivyo Mungu akaona ni vyema awaambie watu wa Mungu, aambie watu wake kwa nini maombi yao hayakujibiwa. Haleluya. Vile ambavyo tumetangaza kufunga, kila mtu atakuwa na maoni, mawazo tofauti ya kwamba siku tatu kabla sijafunga nitaanza kujifanyishia mazoezi ya kupunguza kukula ili nikifika siku 31 niwe nimezoea kula. Haleluya. Hiyo sio mpango ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kufunga inatakana uanze immediately. Amen. Esta alipoambiwa na Mordekai kwamba wanataka kutuangamiza, Esta akasema, ambia Mordekai, enda uambie watu wa Mungu ya kwamba wafunge siku tatu. Hakuambia wajiandae, waanze kujiandaa, waanze kufanya preparation ili siku tatu wafunge. Aliwaambia endeni wafunge siku tatu with immediate effect. Haleluya. Kwa hivyo unapopanga kufunga, usianze kukua na maandalizi ya kwamba wacha nianze kujizoesha kula kawaida mpaka siku hiyo anza kufunga. Amen. Kuna watu wanapopanga kufunga, sasa tunasema tarehe 21, enda kwa sitting room ama kwa dining room ya mtu tarehe 20. Mtu apiga ugali kubwa, ameweka hapo chai, hata kama ni uji ataweka kando. Yaani anasema kwa sababu ninafunga kesho, wacha niweke stoku kwa tumbo. Wacha niweke stoku kwa tumbo, hii njaa isiniumize. Bwana apewe sifa. Wacha nikuambie, ukifanya kitendo kama hicho, itafika saa 5 hauna nguvu. Ukishika tumbo hiyo ugali hakuna, ilienda. Bwana apewe sifa. Usiwe na maandalizi ya kusema kwamba wacha nikule nishibe, ndio nikianza kufunga nianze kuona njaa Jumapili asubuhi. Haleluya. Akaambia Isaya, ambia watu wangu Maovu yao, ambia watu wangu makosa yao, kwa sababu licha wananitafuta, licha wanatafuta waone uso wangu, lakini kuna mambo ambayo wanakosea. Haleluya. Licha tunasema kwamba tunataka kufunga, lakini kuna mambo ambayo katika ile kufunga, katika ile process ya kufast, kuna mambo huwa tunakosea wakati tunapokuwa tunafunga. Haleluya. Kufunga ni kwa moyo ya mtu, sio kulazimishwa. Ukiona unalazimika kufunga, usifunge. Haleluya. Ukiona unalazimika kufunga, usifunge. Haleluya. Kufunga ni kwa hiari ya mtu. Don't lie to us, umefunga na unakula. Sema kuna watu watakaa miongoni mwetu. Sasa unaona Bwana anasema ambia watu maovu yao. Kuna mtu ako miongoni mwetu atakuwa amefunga, kufunga kimdomo, lakini kitumbo hajafunga. Haleluya. Wacha nikuambie, unajua Mungu kusababishia jambo. Unasema umefunga alafu utaanza kuomba, utapika hapo ugali na omena. Kuuliza hiyo ugali na omena imejipigia kwa tumbo saa ngapi? Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua kuna mtu anasema sipanga watoto. Hiyo kupanga watoto kuna kitu anataka kuweka kwa tumbo, ndio akuja sema sasa tuko pamoja, twende mbele sasa, tuombe, niko na nguvu. Haleluya. Kumbe ni omena na ugali ameweka kwa tumbo, ameshikilia kabisa. Sasa wewe unasema nimefunga, unajidanganyisha. Ndio Bwana anasema kwamba ambia watu wangu maovu yao. Wanasema wamefunga, kudanganya wengine wamefunga, lakini in the real sense wamekula. Nilikuwa Busia nikasema watu tufunge. Katika ile kufunga nikaona nina uzito. Yaani najaribu lakini haileti. Nikasimama maombi nikasema kama umekula inua mkono wako. Nilishangaa kanisa lisema sasa kukunywa chai ni kukula. Sasa wote wanasema nimekunywa chai. Nimekunywa chai. Wakaniuliza kukunywa chai ni kukula. Kwa hiyo nikaona uzito nilikuwa nao, kumbe hao watu wamekunywa chai na sio kikombe moja. Yaani wamekunywa chai sawa sawa. Haleluya. Kwa hivyo ambia watu nikaenda na daja nikasema nimepanga hiyo Jumapili tufunge. Na kuambia niliingia kanisani. Ni mimi nimepanga kufunga. Kuingia kanisa wananiambia pastor, kabla hujaanza ibada tumekuandalia. Tulisema tunafunga. Kwa hivyo chapati zimejaa kwa meza na chai, wanasema usianze maombi ya kufunga kama haujashiba. Haleluya. Sasa nauliza, kama nitashiba nitakuwa nimefunga saa ngapi? Na kufunga ni ya siku moja. Haleluya. Wakaniambia tuna habari, tulikuwa nafikiria kama ni kufunga unashiba ndio sasa watu kuomba maombi kufunga. Yaani watu kufunga ni nini? Haleluya. Kwa hivyo wakawa wamejiandaa kwa sababu siku hiyo pastor amesema ni kufunga, wakajichangisha, wenye kupanga unga ya ngano, wenye kuleta maziwa. Haleluya. Nilipowakataza, hata nilipomaliza ibada wakasema hii ndio tumekupangia, ukimaliza maombi ya kufunga kama ukuli chukua nayo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ambia watu, piga kelele, piga turumbete, uambie watu licha wananitafuta lakini hawajui maovu yao. Waambie maovu yao. Haleluya. Kwa hiyo kama umemaanisha kufunga, funga. Na kama unajua hautafunga, usitudanganye umefunga, unajidanganyisha mwenyewe. Unajua mtu anaweza kuwa anaenda anaomba anaomba, unafikiria anaenda, utapata mtu ako kwa hoteli anakunywa chai. Kuja wasema nimenyorosha miguu kidogo ili miguu yangu ipate nguvu, na kumbe chai iko kwa tumbo. Yaani tuko kanisani, tuko katika kufunga, lakini tunajidanganyisha wenyewe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapomaanisha ni kufunga, Roho Bwana akasema kuna watu ambayo hawawezi kustahimili Hizo siku tatu Mungu akapeana okay ya kwamba kama hauwezi kustahimili siku tatu ukapata kukunywa kikombe cha maji moto, maji moto, maji moto kikombe moja jioni peke yake. Na akasema na mnaweza, sio kwamba mtakunywa tu, mnaweza kuenda hata bila hiyo maji moto. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akasema kama kuna mtu anaweza kushindwa kustahimili hizo siku tatu na tukue na maji moto, ambaye atakunywa kikombe moja, sio jaka moja, sio jaka ijaze tumbo, kikombe moja ambacho kiko wazi. Sio uende kunywa soda kwa duka na ukuje useme nimekunywa maji, mwili ilikuwa imekauka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi ninasema hata nikunywe maji kikombe moja kwa sababu nitakuwa na kazi mingi, lakini nitaenda dry kwa sababu ninaweza. Haleluya. Kwa hiyo usidanganye kufunga kwako. Usidanganye umefunga na haujafunga. Haleluya. Usidanganye uko pamoja na sisi na kumbe hatuko pamoja. Kufunga ninasema kwa hiari ya mtu. Ukijua ni kitu gani unatafuta kwake Mwenyezi Mungu, ukijua ni kitu gani unataka Mungu akutendee kwa maisha yako. Haleluya. Na chukua hili jukumu, kwa maana Bwana amesema ninahitaji watu wangu wazame kwa maombi. Hii ni jukumu ambalo litakuwezesha uende uweze kuzama kwa maombi. Endelea kusoma.
Mstari wa pili. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria za Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Sifa.
Amen.
Hapo kwanza, mbona tunafunga na tuoni? Mbona tunajitaabisha nafsi zetu lakini hauangalii? Haleluya. Sasa watu mbona tunafunga? Watu wanajiuliza mbona tunafunga lakini hatuoni kila ambacho tumekifungia. Biblia imesema mbona tunajitaabisha nafsi zetu? Kufunga ni kujitaabisha nafsi yako. Bwana apewe sifa. Unaona, kufunga ni kujipea punishment. Kufunga ni kujipea punishment. Kujitaabisha nafsi yako. Ndio unapatanga watu wamefunga. Watu wamefunga, mtu ameshindwa kutembea, hata kusimama straight ameshindwa, hata kuomba mwingine anaomba kama amelala chini, kwa sababu tunajitaabisha. Mbona tunajitaabisha nafsi zetu na Bwana? Kufunga ni njia moja ya kujitaabisha. Kufunga ni njia moja ya kutaabisha mwili wako. Kufunga ni njia moja ya kutaabisha hali yako ya kawaida. Unapofunga ujue kwamba hiyo siku ni siku ambayo unastahili kujitaabisha. Umejinyima chakula, umekataa kuwa kwa hiyo masaa yako, unajitaabisha. Hiyo Mungu anasema point number 1. Kwa nini hatumuoni Mungu? Kwa nini Mungu asikii maombi yetu? Licha tunasema tunajitaabisha nafsi zetu. Point number 1, Bwana anasema ya kwamba fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe.
Hamtaabishi nafsi yenu njia ipasavyo, hamtafuti Mungu kwa njia ipasavyo. Amen. Yaani umefunga lakini maisha yako maisha ya kawaida kama siku zingine, hakuna utofauti na siku zingine. Maisha yako imekuwa tu maisha kama ya kawaida. Haleluya. Unapofunga lazima, unaposema umejitaabisha nafsi zako, hata kama utakuwa live alone, vitu za social media. Umefunga na umegomea kwa TikTok, ini keep busy. Sasa wewe uko kwa TikTok na umefanya nini? Fahamuni ya kwamba mnafunga kwa anasa zenu wenyewe. Uko kanisani na simu haitoki kwa mkono, uko kwa social media, uko kwa nyumba umefunga, lakini hauna wakati wa kuomba. Umechukua kama ni CD za DJ Afro umezipanga kwa meza, unasema leo ni siku yangu ya kufunga, ninataka DJ Afro anifurahishe kwa nyumba leo. Ninapofunga kufunga kwangu DJ Afro aanze kunifurahisha. Sasa ukisema vitu zake visanga zake, wewe unachekacheka tu na unasema nimefunga. Mnafanya anasa wenyewe, kwa maana hamtaki kujitaabisha. Haleluya. Switch off your television, switch off your phone, uache kujitesa, utesa mambo ya social media, chana nayo. Ambayo unapenda kufanya, wachana nayo. Uko kwa kufunga, lakini uko kwa simu unaangalia kama Manchester na Arsenal wamepigana, unasema leo tumepiga mtu leo, tumepiga mtu. Haleluya. Munajitabisha, lakini fahamuni ya kwamba munafanya kwa anasa zenu wenyewe. Mungu wekwa mahali pale. Unaposema umefunga, kuna mambo ambayo lazima uache kutenda siku ya kufunga kwako. Haleluya. Kama ni kuomba, omba. Wakati unapotulia, start meditation, soma neno la Bwana. Wachana na mambo ya kuenda kwa Facebook, wachana na mambo ya kuenda kwa TikTok, wachana na mambo ya kuenda wapi. Haleluya. Kwa maana Biblia inasema kwamba Mungu anakosa kujibu maombi yetu licha tunamtafuta Mungu, licha tunapenda kuona uso wa Bwana, lakini hatuoni uso wa Bwana, kwa maana siku ambayo tunataka kufunga ni siku hiyo ambapo tuna kwa anasa zetu. Mambo yako kama kawaida na kuwalemea wanaofanya kazi kwako. Bwana asifiwe. Unajua mtu mwenye amefunga jana anakasirika kwa sababu mtu mwingine anakula. Nisema unanipea ukikula una nimefunga unanikasirisha. Wacha nikwambie, unajua kama unaenda kazini na umefunga, hapo ndio temptation zinakuja. Kuna siku jamaa alininunulia tu sambusa nikauma, nikakuja nimefunga, nikaitema. Akasema kwani kuna pilipili mingi? Nikamwambia hapana, niko kwa mlima. Hiyo ndio siku watu wenye kununulia chakula watakuwa tayari kununulia chakula. Haleluya. Mtu mwenye hajawahi kununulia chakula, hiyo siku naye sijui ni Mungu ama ni shetani amempanga akununulie chakula. Haleluya. Kwa hivyo msilemee wanaofanya kazi kwenu, kwa sababu sio wote watafunga. Haleluya. Usione mtu anakula umwambie songa mbali, hicho chakula inataka kufanya nitabike. Hiyo chakula songa mbali, sasa kusikia harufu ya hiyo chakula. Siwalemee watu wakule mbele yako ukitazama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nyumba unaweza kuwa wewe ndio umefunga na wengine hawajafunga. Dada umefunga na mzee hajafunga. Haleluya. Na mzee anakuambia nunua nyama leo. Unamwambia sasa ulikuwa unangoja nifunge ndio ninunue nyama. Sipigi. Tapiga siku yenye nitafungua. Mpigie nyama, ukarange nyama vizuri. Akula shi. Haleluya. Bwana pesa. Msiwalemee wanaofanya kazi kwenu. Msiwalemee watu walio kwenu. Haleluya. Kwa sababu wewe umefunga nao hawajafunga, usiwaletee vikwazo. Biblia inasema kwamba wewe unapochukua uamuzi wa kufunga, uamuzi ni wako peke yako. Kwa hivyo wachana na mambo ya anasa, wachana na mambo ya social media, wachana na vitu ambavyo vitakufanya kwa Akili yako, kwa your conscience itakuona kuonyesha it is keeping you busy. In the real sense, it's not keeping you busy, but it's getting you astray from God. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa sababu katika hiyo TikTok kuna picha zenye utaona ambazo sio za kumpendeza Mungu. Tayari shetani atakuwa amekuiba. Haleluya. Kwa hivyo unapofunga kuna mambo ambayo haustahili kuyatenda. Kuna mambo ambayo unastahili usiyatende. Haleluya. Haleluya. Na hata ndio Paulo akasema kitabu cha Wakorintho 7, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 14, Paulo anasemaje? Unapokuwa umefunga, Wakorintho, kwa sababu ni kutesa nafsi yako, vitu unajinyima. 1 Corinthians chapter number 7 verse 14.
Tusome. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
7, 7, 5 to 6. Anzia 5.
1 Corinthians 7:5. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali. Mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Paulo anasema iwapo mumetenga kusali, iwapo mutasikilizana. Haleluya. Kwa sababu siku ya kufunga ni siku ambayo unatesa nafsi yako, unakaa katika Mungu. Haleluya. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba na hiyo siku ya kufunga, hiyo siku ambayo kanisa ama dada ndugu umefunga, iwapo mtasikilizana. Na Paulo anasema ya kwamba iwapo mtasikilizana, msifanye tendo la ngono. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku ambayo mmefunga. Haleluya. Anasema ya kwamba ninasema kwa maoni yangu, sio kwa sheria. Haleluya. Ninasema kwa maoni yangu, mimi mtume Paulo ninasema kwa maoni yangu, lakini sio sheria ambayo imewekwa katika Biblia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hivyo kuna yule ambayo ataelewa siku ya kufunga, utakapomwambia ataelewa, na kuna yule ambaye hataelewa. Bwana apewe sifa. Ndio maana nasema kwamba ni kwa maoni yangu, ikiwa tutakuwa na yule ambaye hataelewa, hakuna dhambi utakayekuwa umetenda. Haleluya. Ulisema ya kwamba nimefungua mfungo wangu kwa sababu yule ambaye ninaishi naye hakunielewa. Hiyo sio dhambi, haujatenda kosa. Ni maoni ya Paulo aliyekuwa anasema iwapo mtasikilizana, na ikose ikawa hamutasikilizana, hiyo sio dhambi. Endelea na kufunga kwako. Haleluya. Kwa maana Paulo alikuwa anasema kwamba funga ni kutesa nafsi yako. Usiingie katika your pleasure zingine, usiingie katika anasa zingine iwapo umefunga, kwa maana kufunga ni kutesa nafsi yako. Haleluya. So mstari wa 4. Nane? Mstari wa 4.
Tusome. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Amen.
Biblia inasema kwamba tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana. Mpate kushindana na kugombana. Haleluya. Funga lakini na kana kwamba hujafunga. Haleluya. You quarrel Na ilhali umefunga, uko katika kufunga. Siku ya kufunga, humble yourself. Hata kama mtu atakupiga kofi, nyenyekea. Bwana apewe sifa. Mungu anasema, anaambia Isaya, ambia watu wangu wakati wanapokuwa wamefunga, lakini hawawachi kugombana, hawawachi ugomvi. Haleluya. Mtu amefunga, lakini kwa ploti yeye anapigana kwa laini ya maji, yeye mama ndiye atapiga mateke mitungi na kafunga leso na kasema lazima mimi nichote kwa maana nataka kwenda kuomba. Haleluya. Mungu hatasikia kufunga kwako, Mungu hatasikia maombi yako, kwa sababu mnafunga lakini hamuachi kugombana, hamuachi vita, hamuachi kushindana. Haleluya. Hamuachi kushindana. Siku funga, siku unapokuwa katika kufunga, mambo ya kugombana wachana nayo. Haleluya. Hata ukosewe namna gani, shetani huenda anaweza kukuletea ugomvi. Ugomvi itakapokuingia, utajipata ya kwamba hiyo kufunga yako hakuna kitu ambacho kitafanyika maishani mwako. Haleluya. Umefunga, lakini unaposema unaenda kuangalia vile watoto wapo, wewe mama ulienda kwa kanisa ukapanga watoto waoshe vyombo wafanye nini, wewe unapoingia kwa nyumba ukutane na sufuria kwa mlango, ukutane na sahani, ukutane na kijiko wapi. Sasa uchovu yako yenye umechoka kuomba, unaweka watoto kuja hapa, unajua ni hiyo ng'ombe gani? Piga kofi, piga mateke, anza kuosha vyombo haraka. Alafu utakuja unasema nimepigia watoto, narudi kuomba. Mnashindana kugombana na kugombana na ugomvi na kushindana. Haleluya. Hiyo inaharibu kufunga. That's why it is better stay in the church. Mahali ambapo tutakuwa na kugombana, mahali ambapo tutakuwa na ugomvi. Haleluya. Siku ya kufunga, siku ya kupanda kufunga, nimekusihi tusiwe na ugomvi ndani mwetu, tusiwe na ugomvi ndani mwetu, tusiwe na mashindano ndani mwetu. Kama utakuwa umefunga na utaenda kazini, usiwe na ugomvi kazini, kwa maana kutakuwa na majaribio. Huenda kunaweza kuwa na jaribio ambalo umeingia kwa ugomvi. Haleluya. Wakati tunaposema mmefunga, ni hali tumekaa kwa ugomvi, tumekaa kwa vita. Hiyo kufunga haifanyi chochote, ndio sio saumu ambayo Mungu anahitaji kwa watu wake. Ndio maana naambia Isaya, watu wangu licha wananitafuta, licha wanatafuta kuona uso wangu, lakini katika ile hali ya kuona kutafuta uso wangu wanaenda kwa vita. Soma mstari wa 5.
5. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema siku ya kufunga ni siku ambayo tunastahili watu kujitaabisha, watu kujitaabisha, watu kunyenyekea, kukaa chini kama unyasi, yani unavika, you humble yourself, unakaa chini kama unyasi, yani hata mtu aongee neno mbaya, na usiweke rohoni mwako useme unaniongelea vibaya, wacha nimalize kufunga. Unajua kuna mtu anaweka tu kwa moyo, anafunga lakini anasema kuna stoku ya kitu ambacho nimeweka moyoni mwangu, ambapo nitakapomaliza kufunga huyo mtu ataniona. Haleluya. Wakati Biblia inasemaje? Siku ya kufunga ni siku ambapo Unataabisha nafsi yako. Siku ya kufunga ni siku ambapo unataka kusikia sauti kutoka kwa Bwana. Siku ya kufunga kuna tarajio Bwana zungumza. Shida inakuja namna gani? Wakati ambapo umefunga na unachanganya na ugomvi na vita. Tuna access spiritual realm ya Mungu. Kwa hivyo wakati utakapoingia katika ugomvi, wakati utakapoingia katika kugombana, utakuwa umeaccess spiritual realm of darkness. Haleluya. Sasa wewe unataka Mungu azungumze na wewe. Wewe unataka Mungu akufunulie kitu, kwa maana katika kipindi kile cha kufunga tunatarajia Mungu alete maono, tunatarajia Mungu alete ufunuo, tunatarajia Mungu alete ndoto. Kwa hivyo katika kile kipindi cha kufunga, avoid quarrel, avoid hasira, kwa maana utakapokufunga ukiwa na hasira utakuwa una access spirit of darkness. Shetani atakuletea ndoto. Bwana apewe sifa. Utakapofunga na umeshinda kwa kugombana, umeshinda kwa mabishano, umeshinda kwa moyo mzito, shetani utakuwa unafungulia shetani nafasi ya kuleta ndoto, na hiyo ndoto huenda inaweza haribu hatima yako, hiyo ndoto itaharibu maisha yako. Haleluya. Unajua katika kufunga wewe ulikuwa unatarajia ukaambia Mungu, sema nami Baba, niko hapa, sema. Sema nami Bwana, sema nami, sema na moyo wangu. Ile hali wewe ndio uko simu unagombana, ile hali unagombanisha watu, ile hali umekuwa na mauchungu, shetani ndio atakuja kuchukua nafasi ya kusema na roho yako. Shetani atachukua nafasi ya kusema na moyo wako. Utapata ndoto zenye utakuwa nazo, ni shetani atakupea. Bwana apewe sifa. Shetani anaweza kuambia hata fulani jirani yako ndiye anaharibu maisha yako, na kumbe sio ukweli, kwa sababu ya ile hasira, kwa sababu ya ile ugomvi ambayo umekuwa nayo, umefungulia avenue spirit of darkness. Kwa hivyo spirit of darkness itakuletea ndoto, na kwa sababu uko katika kufunga, utaona hiyo ndoto ni ya Mungu amekupea pasipo kujua, kulingana na hasira umekuwa nayo, kulingana na matendo ambayo umekuwa umefanya, kulingana na zile movies umekuwa ukiona, zinakuletea ndoto ambayo utafikiria ni Mungu amekupea hiyo ndoto, kumbe ni ndoto ya kutoka katika ufalme wa giza. Haleluya. Tukitaka Mungu azungumze na sisi, let us keep ourselves holy. Amen. Tujiweke watakatifu. Tujiweke watakatifu machoni pake Mwenyezi Mungu, ili Mungu apate nafasi ya kuongea na nafsi zetu. Mungu apate nafasi ya kuongea na mioyo zetu. Kwa funga ni kutesa nafsi yako, na unapotesa nafsi yako, nyenyekea. Usiingie kwa machungu, usiingie kwa mambo ambayo itakayokuletea ndoto chafu, kwa maana tutakapofunga na tuna mawazo mengine mabaya, kuna nia zingine mbaya, kuna mauchungu mengine mabaya, itafanya ndoto tutakapokuwa tunapata tutafikiria kwa Mungu, na kumbe sio ndoto za Mungu, ni ndoto za shetani. Haleluya. Mstari wa 6.
Tusome. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Amen.
Amen.
Bwana anasema saumu yenye anataka. Saumu yenye anataka. When we are fasting, tutakapokuwa tunakaa katika kufunga, Bwana wa mabwana anasema kwamba kufungua vifungo vya uovu. Haleluya. Loose all anything ambayo Ni mbaya kwa maisha yako. Bwana apewe sifa. Saumu yenye Mungu anahitaji ni saumu ya kufungua maovu iliyokuwa imekufunga, maovu yenye tulikuwa tumeyatenda. Bwana anataka tunaposema kwa maombi, huenda tumepungukiwa, huenda moto iliyo ndani mwetu imezima, huenda dhambi tumetenda, huenda tumeshindwa kudhibiti miili zetu. Kwa hivyo saumu anahitaji ni saumu ya kutoa maovu yote, ni saumu ya kutoa maovu yote ambayo huenda ilikuwa imekufunga. Saumu ya kufungua maovu, kulegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba uvunja kila nira, kuacha huru walioonewa. Mtu ambaye hamkuwa mnasikizana naye, Bwana anahitaji umwache huru. Haleluya. Uko unafunga na umebeba mtu kifuani mwako. Licha umefunga na kuna mtu ulikosea, kuna mtu ulimwongelesha vibaya, uwache uovu, vifungo zote za uovu. Huenda kuna vifungo ambazo zilikufunga, huenda kuna mambo ambayo ilikufunga. Tunapokaa katika maombi ya kufunga, kaa katika maombi ya kufunga, iwe maombi ambayo itakufanya uache maovu. Kuna mambo ambayo imekufunga, kuna mambo ambayo imefunga jamii, kuna laana za ukoo zimetufunga. Kwa hivyo ni kufungua hizo vifungo, utoke katika hizo laana. Hiyo ndio saumu Mungu anataka. Saumu ya kufungua wale waliokuwa wako kwa vifungo, wale ambao ulikuwa umewatesa, wale ambao ulikuwa umewatendea mabaya, ni saumu ambayo Bwana anahitaji. Amen. Ni saumu ambayo Bwana anataka. Huenda umekosea mwenzako, unapofunga fungua mwenzako. Bwana apewe sifa. Huenda kwa nyumba, kwa ndoa, Bwana umekosea bibi yako, bibi umekosea bwana yako, tabia zenye unatendea bibi yako sio mzuri. Ni saumu ambayo nataka kutenda katika ndoa yangu. Kuna mambo ninatendea mke wangu ambayo haimfurahishi, kuna mambo ninatendea bwana yangu ambayo haimfurahishi. Katika saumu, katika kufunga, ondoa hizo vifungo, ondoa hiyo maneno ambayo inafanya ndoa yako ama mwenzako hakui na amani. Ndoa mnaishi pamoja, lakini mwenzako hana amani kwa sababu ya mambo ambayo unamtendea. Katika kufunga, Bwana anasema kwamba ondoa hizo nira mbaya, ondoa hizo nira ambazo zilikuwa zimeinuka katika maishani mwenu. Kwa hivyo tunapotafuta uso wa Bwana, tangulia kutengeneza nafsi yako. Haleluya. Tangulia kutengeneza nafsi yako. Kufunga ambayo Bwana anahitaji ni kufunga ambapo unajiweka huru. Mabaya yote unajua yale ambayo umetenda maovu, unajua yale ambayo umefanyia mwenzako, unajua yale ambayo umefanyia watu wa kwenu. Haleluya. Lazima ujifungue kwa hayo. Isiwe fasting ambapo umeona mtu ameongea vibaya kwako, unasema nitakufungia, nitakufungia. Don't expect on 21st useme kwamba nimekuja kufungia mtu fulani. Ninakuelekeza vile ambavyo tutakavyoomba. Bwana apewe sifa. Haleluya. 21st hatukuja kufungia mtu, tunakuja kujiombea, tumekuja kutesa nafsi zetu. Bwana apewe sifa. Mahali penye tunakosea, kwa sababu umesikia fulani ndiye ananiwinda, kwa hivyo unasema siku tatu zimepasa, amesema huyo fulani leo ataona, huyo fulani leo ataona. Kwa hivyo unaposema, watu wanapoambia neno za Bwana, unaanza kusema ninashika fulani mateka. Baba, ninamshika mateka, ninamshika mateka huyu fulani. Yesu, huwa uchawi yake, muwe sasa, kufe sasa, kufe sasa.
Hatujakuja kuua. Hatujakuja kuua. Usione unakuja kufunga kuua mchawi. Haujakuja kuua huyo mchawi anayekuroga. Wewe unakuja kufungua maovu yako ambayo huenda inaweza kuwa inakukosanisha na Mungu. Haleluya. Hatupangi kuua mtu. Hatutaki wa uchi. Hatujapangia kuua mtu. Hatujapangia, na Bwana hajatupa ruhusa ya kuua mtu, kwa sababu Mungu ndio anapeana uzima. Mungu ndio anapeana uzima na Mungu ndiye anachukua uhai. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi tunapanga kufunga, tunasema tunamtafuta Mungu, lakini tunapomtafuta Mungu tunamtafuta mbaya. Jirani, mmekosana na jirani, unafungia jirani. Haleluya. Kuna siku landlord alikuwa ameniambia kesho usipolipa rent nitakuja kufunga kanisa. Kaambia ndugu yangu tufunge. Huyo landlord asifanye nini? Asikuje. Haleluya. Sasa mimi asubuhi na mapema nikaamsha ndugu yangu tukaenda church. Landlord akuje. Tembea kwa kona, kwa sababu hii kanisa ilikuwa na madhabahu, nyumba ya mtu huwezi kuweka madhabahu. Ninaenda kwa kona, naomba Bwana tenda muujiza, huyo landlord atakuwa mgonjwa leo, asifunge kanisa, asije akanifungie. Baba, funga miguu zake asikuje. Ndugu yangu naye anaomba kule, anasema Baba, unayosikia maombi ya watu wako leo usituaibishe. Haleluya. Mimi kufungua macho naona landlord hamjakuja. Ninaambia mwingine aende uongee na huyo, sema sio huyo, wewe kuja. Na mimi nahubiri, Bwana apewe sifa. Haleluya. Mbona tunafunga na tuoni? Bwana apewe sifa. Landlord anataka pesa yake, hiyo nyumba ni yake, mbona nifunga sikuje? Haleluya. Kwa hivyo unaweza kuwa na mauchungu ukasema hata ningalijua singalifunga, I have wasted my time, nimejabisha nafsi yangu. Landlord na akakuja mapema na hasira akasema nataka pesa yangu. Haleluya. Ilibidi nimwambie ngoja sadaka itoke nikupee pesa. Na sadaka siku inatoka shilingi 7. Hapo ndo sadaka imeweza. Shilingi 7. Haleluya. Na unajua anaongea kwa sauti. Sasa ametoka kwa plot anaongea hivi. Unajua sitaki mchezo wenu. Mnacheza na pesa yangu. Nataka pesa yangu, msinifanyie ujinga. Haleluya. Naongea on the Kwa hivyo utaanza kusema Mungu hajasikia maombi yangu kwa sababu kile ambacho nilifunga hakusikia. Haleluya. Haleluya. Tunafunga na nia mbaya. Tunafunga na nia mbaya. Unapokuwa naomba ule mchawi anayekuroga akufe na unaona anaendelea kuishi. Wengi wanakosa kuwa na tumaini, wanaanza kusema ya kwamba Mungu yuko wapi? Mungu mbona hujanitendea muujiza? Mchawi bado anaishi. Haleluya. Bwana hajatupa neno la kuua, hajatupa kusudi la kuua, hajatupangia tuombe kuua. Naomba Bwana atuondoe katika nira mbaya. Haleluya. Wacha aendelee kuishi, aone ukibarikiwa. Haleluya. Wacha aendelee kuishi, aone ukishinda vita. Haleluya. Unaweza omba akufe na akufe, na aende mbinguni aseme huyu angalikosa kuomba nikufe, angalinipea miaka 3 ningalibadilika. Mungu akuhukumu akufe kabla hajaokoka. Haleluya. Tutakapofunga usiombee mwenzako. Haleluya. Kwa sababu utaomba kwa siri na hakuna mwenye atakuwa anasikiliza kile ambacho unaomba. Wewe ulikuwa umepanga, huyu amenitesa kwa muda mwingi na kujitesa kwangu, alafu nasema Baba, hata mguu haina nguvu, Mungu wangu hata sina nguvu kwa sababu ya huyu mchawi. Baba yangu, huyu mchawi hasipata amani, huyu mchawi. Haleluya. Utasikia baada kuna amani, baada na kuwinda, halafu unapata unavunjika moyo. Tutakaposema siku nyingine tuombe, unasema Mungu asikii maombi yangu, kama fulani ananipiga bado.
Sioni Mungu kama yuko. Bwana apewe sifa. Vita tunapigwa zinatusimamisha kwa imani, zinatuweka kwa imani ya kuomba. Haleluya. Kama sio vita zingine, wengine tungalikuwa tumesimama kwa imani. Kwa hivyo waja kupiga vita ndio uendelee kusimama kwa imani. Mungu akamwambia Paulo, ile miba mimi ndio nimeiweka ndani mwako, neema yangu ni tele, lakini hiyo miba ni mimi nimekuwekea ikusimamishe kwa imani. Haleluya. Kwa hivyo funga miba ingine itoke na ikose kutoka. Unapofunga, funga Mungu akuondoe kwa vifungo. Yale maovu ambayo umetenda, Mungu akusamehe. Yale mabaya ambayo umetenda mwenzako, Bwana akuondolee. Kama umefanyia mwenzako mabaya, mwambie Bwana akuondolee. Ambia Bwana akuondolee. Kama ulikuwa mmekosana na mwenzako, ambia Bwana akuondolee. Katika ile hiyo ndio kufunga ambayo Bwana anahitaji tuwe nayo. Haleluya. Hiyo ni kufunga ambayo Bwana anahitaji kanisa tukuwe nayo. Ile kufunga kwa kutafuta utakaso. Kapotakasika, mengine Bwana anatutendea. Soma mstari wa 7.
Tusome. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Amen.
Sio namna hii. Bwana apewe sifa. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula? Yaani kuna dada amefunga, pesa yenye anapewa mkate ameipangia kwa chama. Anasema naweka pesa ya nini? Si umesikia dada akisema alikuwa anaenda kwa chama, anatembea na miguu zimefanya nini? Zimekataa. Sio chama, alikuwa anaona anachelewa. Kwa sababu ukichelewa kwa chama kuna fine. Kwa hivyo alikuwa anatembea haraka asilipe fine ya 100 ama 200. Haleluya. Kwa hivyo Bwana anasema kufunga yenye nilichagua ni kufunga ambayo mnapea wenye njaa chakula. Wale wenye hawana mahali pa kukaa muwapee mahali pa kukaa. Na Biblia inasema ya kwamba msisahau watu wa damu yako. Haleluya. We fast but we don't give. We fast but we don't give. Bwana anasema kwamba maombi ya kufunga yatakuwa ya kukamilika na kutoa. Haleluya. In that process of fasting, licha ya kutoa dhabihu, sisi tunajuana as brothers and sisters. Kuna mtu anahitaji la nguo, kuna mtu anahitaji la rent, kuna mtu amekosa chakula, na kusema nitatenga chakula fulani nipee dada fulani. Haleluya. Nitatenga nguo fulani nipee ndugu fulani, na sio nguo nimepiga viraga. Kitu mzuri. Bwana apewe sifa. Nitatafuta koti yenye inama upande mmoja nipee pastor. Nikisimama unaona nimekaa kama katuni ama scarecrow. Nikihubiri inakaa kama scarecrow. Tena unaanza kucheka pastor na kaji kwa hiyo koti. Tafuta kitu mzuri. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kufunga saumu yenye ninataka ni kuwapea wenye njaa chakula, kuwapea wenye hawana mahali pa kukaa, mahali pa kukaa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kupea wenye hawana nguo, kuwapea nguo. Kwa hivyo fasi itakuwa kamilifu ikimalizika na kutoa.
Haleluya. Fasting inakuwa kamilifu na kutoa. You give. Lakini unasema Bwana achilia pesa. Oh, nimekuja mbele zako Bwana achilia pesa. You don't want to give. You ought to give first. Ndio you receive. Haleluya. Wengi tunakosea wakati tunapofunga, tunakosa kutoa. Wengi tunatoa kwa njia ya udanganyifu. Nilisema dhabihu yangu nitakuwa kwanza kutoa dhabihu katika madhabahu haya. Dhabihu ya nyumba yangu nitakuwa kwanza kutoa dhabihu. Tunahitaji baraka za Bwana. Na Mungu anasema ya kwamba tuwe wale ambao wanakuwa na kutoa. Funga kwetu kumalizike na kutoa. Haleluya. Unapata tutalia. Utapata unaomba mpaka unagaragara chini, unakuwa mitupu, lakini wakati wa kutoa inakuwa questionable. Tumeitisha. Unaona ndoto ilisema huyo mama ako na mahindi, ako na nguo, tuitishe nini? Mkasema tuitishe mahindi kwa sababu nguo hatuwezi pikia watoto wetu. Haleluya. Kwa hivyo baba ako na kila kitu. Ni kitu gani unahitaji kwa Bwana? Ukasema ninaitisha kitu fulani kwa Bwana, kwa maana niko na haja kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, niko na haja kwa masomo ya watoto wangu. Haleluya. Kwa hivyo unapoitisha, nawe jua kwamba umejitesa, umejinyima. Kwa hivyo ile kujinyima, toa katika madhabahu ya Bwana. Amen. Usione unaweka kwa bahasha 50 bob. Hiyo unaona sasa kufunga kwako, maana unapata kunaenda zero. Mungu anaona unamtania. You are just joking. Yaani unataka kazi ya kulipa 40,000 kwa mwezi, lakini unaambia Mungu dhabihu ninatoa ni shilingi 50 kwa hiyo kazi. Haleluya. Utakuwa serious kweli? Utakuwa unamaanisha dhabihu ambayo saumu yenye Mungu anasema kuwapea wenye hawana chakula, valisha nguo. Nguo gani mimi naweza vaa na shilingi 50? Nguo gani utanunua na shilingi 50 unavalishia mtu? Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo saumu yenye Mungu anataka ni saumu ambayo we give out our sacrifice, kile ambacho umetesa nafsi yako na umetesa matoleo yako. Usitese mwili na ukose kutesa mfuko. Tesa huo mfuko tena. Amen. Usitese mwili unasema pasa hata mwili haina nguvu. Nasema simameni. Unasema pasa ungaliji wako vile magoti haina nguvu. Acha tu nisimame kwa sababu pasa ataona nime sifa. Haleluya. Vile unatesa mfuko yako, pia tesa mfuko wako, tesa matoleo yako ili ambatane na saumu ambayo Mungu anahitaji. Haleluya. Bwana apewe sifa. Malizia mstari wa 8.
8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa unaona, hatujaua mchawi, hatujaua mganga, lakini in that process ya kufunga, unaona saumu sasa, kwa sababu wewe umekimbilia kuua, umekimbilia kusema wewe fulani na wewe fulani na kuchoma, alafu unaongeza na moto na kuchoma wewe fulani. Haleluya. Bwana anasema ndipo nuru yako. Yani in that process umeambia Bwana kama kuna makosa, kama nimekosea mwenzangu, kama nimekosea kwetu, auongee na ndugu yako kule nyumbani, sema kwamba na usisahau damu ya kwako. Bwana apewe sifa. Mpigie simu katika siku ya kufunga, umwambie brother, uko vipi? Uko salama? Hey, usiku mingi sana. Hey, nimeona tu nikusalamie. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu atakuwa anamzungumzia na kuambia, hey, usimtumie kitu, mrushie kitu. Haleluya. Haleluya. Mrushie 500, mwambie kula hiyo 500 ndugu yangu, tulitoka na wewe mbali. Kula hiyo 500 sisi yangu, tulitoka na wewe mbali. Unatengeneza uhusiano na watu wa kwenu. Haleluya. Na unapotengeneza uhusiano Na umetoa dhabihu yako kwa hii madhabahu, umenunulia ndugu unga yako. Bwana apewe sifa. Yaani sasa ninakujenga, you do commit yourself. Kuna kile ambacho utaleta kwa madhabahu. Sio vile sema kwamba yule hana chakula umpe basi. Haleluya. Na kuna kile ambacho unaleta kwa madhabahu. Kwa hivyo hiyo siku kama umeona nunulia mwenzako unga, nunua unga katika ile hali ya kupeana dhabihu, ndio kule ugali. Shtua mtu na rinda, shtua mtu suit, shtua mtu na longi, mwambie vaa hiyo, ng'ara nayo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Tutakapotenda hayo, Mungu anasema kwa mstari wa 8, anasema ya kwamba ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Nuru yako njia zako zitafunguliwa. Nuru ya Bwana itatokea nyuma ikulinde, mchawi hata kuona tena. Haleluya. Nuru ya Bwana itakuwa nyuma cha mishale, hizo mishale zitapata nuru ya Bwana imekukinga. Haleluya. Licha mchawi alikuwa na kuinda wewe, unapofanya saumu yako iwe saumu iliyokubalika na Bwana, Bwana ndiye atakayechukua hukumu na kukulinda na huyo mchawi anayeandama nyumba yako, na kukulinda na huyo adui anayewinda maisha yako, na kukulinda na wale waganga wanaotafuta kukuangamiza. Nuru ya Bwana itakuwa nyuma yako, hakuna mshale itakayokupata, hakuna maneno mabaya itakayokupata, hakuna mawindo itakayokupata. Nuru yako itapambazuka, atakuletea afya. Walikutumia magonjwa, Bwana anasema ya kwamba katika kwako Bwana ataleta uzima katika mwili wako. Ijapo walikutumia magonjwa, unajua ni mchawi huyo, unajua ni mganga huyo, lakini vile ambavyo umefunga sasa, Bwana anasema ya kwamba nuru yako itakapokuja kupambazuka, Bwana atakuletea afya. Hayo magonjwa aliyokutumia ni Bwana anaenda kuyaondoa. Hata kama utachoma huyo mganga, na kama hayo magonjwa haitaondolewa na Bwana, hayo magonjwa itakuua tu. Wacha Bwana akuletee afya, aondoe magonjwa uliyotumiwa, aondoe mawili uliyotumiwa, na zaidi ya yote akuangazie moto, akuangazie nuru. Hiyo nuru itakuwa nyuma yako. Hiyo nuru ndiyo itakayokukinga na mishale zote za. Haleluya. Utakuwa unaimba nimelindwa na Yesu, kwa sababu saumu yako imekubalika. Mganga hatakufikia, mganga hatafikia watoto wako. Kama utaua waganga na useme nimefunga saumu ya kuwa waganga, kuna mganga mwenye ujuzi atakumaliza. Lakini kama saumu yako itakuwa saumu iliyokubalika, umejitakasa, umefungua moyo wako, umetengeneza uhusiano na watu wa kwenu, uachia mengine Mungu atende muujiza. Utakapoambia Bwana nahitaji uponyaji, yeye anajua hayo magonjwa ni nini ilisababisha. Yeye ataleta uponyaji, na zaidi ya kuleta ukando, kuleta uponyaji, Bwana atakukinga na mabaya yoyote. Licha wamepanga uharibifu kwa watoto wetu, wamepanga mabaya kwa watoto wetu, dhabihu ambazo tutaleta katika hiyo madhabahu zitakuwa dhabihu ambazo zitalinda maisha yetu. Watakapokuwa wanatafuta kutuangamiza, hiyo dhabihu inasimama kupinga vifungo kwa maisha yako. Amen. Tunaposhindwa kutolea Mungu, ndipo tunashindwa kupata divine protection. We get divine protection from the altar of the living God. Usione unapotoa unafanya mzaha, unalinda maisha yako. Bwana anasema na nuru itakuwa nyuma yako. Hiyo nuru mabaya haitakupata. Shetani ametupangia mabaya, Unaona ufalme wa giza wanasema wametuma watu kuleta uharibifu kwa watoto wetu. Tutaua wangapi? Sasa wakisema wametuma saba saba, au watu saba, wengine saba, wengine saba, tuna watu mia na mamia. Tuanze kuwaua, tutamaliza. Tutachoka kuwaua. Lakini tukienda saumu inayohitajikana kwa Bwana, Bwana atatukinga. Leo watakapokuja nazo kwa mlango, wapata nuru ya Bwana iko nyuma ya kanisa. Hawatapenya walete uharibifu kwa kanisa. Hawatapenya walete madawa kwa kanisa. Hawatapenya walete uharibifu kwa watoto wetu. Bwana atatukinga na Bwana ataleta afya. Utapokea uponyaji, mifupa zako zitapokea uponyaji, ushindi wako utaupokea. Bwana atakuletea nuru ya kupambazuka. Haleluya! Ndipo saumu yenye Bwana anahitaji. Ninakujenga mchana wa leo ili tutakapoanza kufunga kwetu uwe unajua ni nini unafanya siku hiyo. Usifunge kufunga ambacho utaanza kusema sijaona Mungu akinitendea. Tusimame kwa miguu zetu. Tusimame kwa miguu zetu. Tunapoimba wimbo, tunajiandaa kwa kufunga Bwana lile. Tunajiandaa kwa kufunga kwetu. Bwana tuandae vipasavyo. Na mama kanisa atatuelekeza kwa maombezi ili Bwana tuandae katika kufunga kwetu. Tuchunguze mioyo zetu, tuchunguze nafsi zetu, tusianze kukaa katika vifungo. Tunapomwimbia Bwana, Bwana tutende mema mchana wa leo. Tunapojiandaa katika kufunga kwetu, kuna mzigo ulio mbele zetu. Kuna kanisa Bwana anataka kusimamisha mioyo za watu. Kuna watu wamekosa kuingia kanisani. Hiyo neema ya Bwana itushukie tutakapoenda kuwatembelea, wavunjike mioyo, wao wenye.